Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, maana naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya. Nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine pia tufahamishe ili tujue ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka. Na asante, nitashukuru tena zaidi kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni. Wasiwasi imeweza kutanda katika taifa letu la Kenya baada ya bunge la kitaifa kuvamiwa na kushambuliwa kwa mara nyingine. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika na ni kwa nini, sababu ni zipi zinachangia haya yote kufanyika? Naomba tu uweze kunifuatilia ili nikueleze kwa undani. Kabla nizame kwa undani, naomba unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like katika kanda hii unapoendelea kuitazama, na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukiona umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza, ila tu ukiona katika kitufe hiki umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asanteni sana. Without wasting your time, back to today's analysis. Vile tunajua Rais William Ruto yuko katika taifa lile la China, lakini kuna kile ambacho kinaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, na Waswahili walisema ya kwamba atafutaye hachoki, akichoka ashapata. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anaendelea kusisitiza kwamba kuna mabadiliko ambayo yanastahili kufanywa katika uongozi wa taifa la Kenya. Sasa bunge la kitaifa limeweza kuvamiwa na kushambuliwa na Raila Odinga ambaye amesisitiza na kusema ya kwamba liwe liwalo, hazina ya ustawi maeneo bunge CDF lazima, amesisitiza kwa kusema lazima CDF iondolewe. Alikuwa anazungumza siku ya leo katika kaunti ile ya Homa Bay, huku akisema haiwezekani liwe liwalo, lazima hela hizo zitumwe kwa kaunti kufanya maendeleo. Tusikize.
So this is an issue which we must continue to raise. And I have said that Parliament must come forward and pass laws properly. I said that this CDF national government must go. It must go. That money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects. Road, I said that I am the one who actually informed KURA, KeRRA, and KeNHA. But that was during the unitary system of government. Now in a devolved system of government, you don't need KURA and KeRRA. Why should the national government be having roads in Homa Bay?
Umesikiza sauti ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga vile amevamia wabunge na kusema hizo hela lazima ziondolewe mikononi mwao. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Raila Odinga is still insisting that CDF kitty must be transferred from the national government to county governments. Kwa nini Raila Odinga anaendelea kusisitiza kwamba hazina ya ustawi maeneo bunge iondolewe kwa wabunge? Number one, to strengthen devolution, yani kutia nguvu ugatuzi. Ndio maana Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuunda na kupitisha katiba ambayo tunatumia wakati huu. Hata hivyo, wakati huo 205 ndio tuliweza kuwa na chama cha ODM kwa sababu tulikuwa upande huu mwingine na ndizi upande huu mwingine na ODM ambayo ilikuwa inaongozwa na Raila Odinga. Ndizi ilikuwa inakataa katiba mpya ambayo ilikuwa inaongozwa na Mwai Kibaki. Lakini wakabuni ama wakapata ushindi mkubwa wakati katiba hii ambayo tunatumia sasa hivi iliweza kupitishwa. Ni katiba ambayo ilileta mabadiliko na kuanzisha serikali za ugatuzi. Na sasa hivi Raila Odinga anaendelea kusema ya kwamba viongozi wale ambao ni wabunge lazima wafanye kazi zao na hela hizi zitumwe kwa kaunti ili kuleta maendeleo. Unajua, sometimes kuna maswali ambayo tunajiuliza hayana majibu. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi wakitiwa mbaroni, wakidaiwa kwamba wameweza kuchukua hela za serikali katika ugatuzi huu. Lazima ikiwa hizi hela zitaondolewa mikononi mwa wabunge ziletwe kwa mikono ya magavana, lazima hizi hela nazo ziweze kufuatiliwa kiumakini ili kujua hela hizi zimetengewa nini na zimefanya nini kufikia asilimia ipi, ili kupunguza swala la ulaghai katika kaunti zetu humu nchini. Kwa hivyo kazi ya Raila Odinga, amerudi tena kuhakikisha ya kwamba ugatuzi umeweza kuafikiwa vile katiba inasema. Number 2, mbona Raila Odinga anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hazina hii iondolewe kwa wabunge? Anataka kuhakikisha ya kwamba wabunge wanafanya kazi yao. Na wakati wabunge wanapoteuliwa kwenda katika bunge la kitaifa, kuna kazi zile ambazo wanastahili kuzishughulikia kulingana na katiba. To legislate, kazi yao wakiwa kule bungeni. To oversight, kufuatilia wakitengeneza sasa, waki make laws in the National Assembly, yani wakiunda mambo ya kushughulikia mambo ya sheria, waweze ku oversight mambo ya maendeleo hapa na pale, hata serikali ama executive waangalie vile zile sheria wametengeneza, ikiwa executive inazitumia na kuzifuatilia. Na wako na 3 roles. Ingine, to represent. Kama amechaguliwa kutoka eneo fulani, tuseme for example ame Mathare North, yaani yeye akiwa katika bunge la kitaifa, yeye ndiye anawasilisha, yeye ndiye anafikisha mahitaji ya wale ambao wanaishi katika eneo bunge lile ambalo anawakilisha. Kwa hivyo wanataka kuhakikisha kwamba haya yote yametimizwa. Lakini ikiwa Raila Odinga atafaulu katika shughuli hii, aondoe hazina ya CDF iende kwa counties, kuna vile tutakuwa affected kidogo, kwa sababu tunaweza kukubaliana kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakifaidika na bursaries, okay? Na hata tumeshuhudia baadhi ya shule zikijengwa, kubadilishwa mabati, shughuli mbalimbali. Tumeona for example mbunge Ndindi Nyoro wa Kiharu, tumeona vile kazi imefanyika katika eneo bunge lile. Ikiwa haya yote yatatimizwa, wanyang'anywe hizi hela, naona huenda hata kuna baadhi ya wabunge hawawezi kuwania kiti hicho. Tumeona Mumias ambaye ni Peter Salasya, tulishuhudia hivi majuzi amejenga shule ya KMTC ambayo inaenda kufaidisha wanafunzi kutafuta masomo ya udaktari kule. Kumaanisha wakati tunapotaka kufanya marekebisho upande huu mwingine, lazima tuangalie the other side. Lakini mimi sipingi, ila tu naomba tufuatilie vile katiba inasema, lakini na katiba nayo inastahili kufanyiwa mageuzi baada ya miaka 10. Tangu tupitishe hii katiba 2005, this is 25 It's close to 20 years now. So kuna vipengele fulani vinastahili kushughulikiwa ili kuleta uwazi. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Raila Odinga kuondoa CDF kwa wabunge iletwe kwa serikali za ugatuzi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama na kuomba tu kaweze kutupea a like na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini, subscribe. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen, be blessed.